Kasi, ujuzi, namna ya kujiposition katika nafasi ndivyo vitu ambavyo huwa vinamtambulisha mchezaji. Ni masaa 24 tu ambayo ametofautisha kutoka thank you mpaka welcome kwa wanajangwani. Emmanuel Mwanengo. Hii ni The Golden Boot. Mimi ni Yusufu Ramadhani Mpuma, niko na Lusama Lusama. Atatuelezea Emmanuel Mwanengo ni mchezaji wa aina gani na anakwenda kufanya nini katika timu ya Yanga. Mchezaji mpya bwana. Striker.
Striker la kufa mtu. Bonge la striker ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Andy Boyeli na Prince Dube.
Ni mchezaji.
Lakini pia anaenda kuchukua nafasi ya Mamadou Doumbia.
Mbona nafasi zimekuwa nyingi?
Sasa ana uwezo.
Hebu tuambie kwanza ni mchezaji wa aina gani?
Cha kwanza kabisa ni mchezaji ambaye ana exposure. Unajua kucheza nje ya Tanzania hata kama itakuwa ni kwa siku moja tayari wewe umepata exposure ya kwenda kukumbana na watu. Amechezea Ravshan na amechezea Vakhsh. Ravshan ya huko huko Tajikistan na Rakhsh ya huko Tajikistan. Kwa Tajikistan amechezea klabu mbili. So kitendo cha yeye kucheza walau klabu mbili nje ya Tanzania tayari amepata some sort of exposure ambayo itakuja kumsaidia kupambana na mazingira ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ingawa testi itakuwa ni tofauti. Unajua Ligi Kuu Tanzania Bara ni ligi ambayo tunaweza kuwa tunaibeza sisi kwa sababu ni ligi yetu, lakini ina ushindani mkubwa sana.
Lakini na ushindani mkubwa.
Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wamekuja kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kutokea mataifa kama Nigeria, Ivory Coast, Burkina Faso, kuna ambao wameshindwa kabisa kudeliver kile ambacho walichokuwa nacho, lakini huko walikokuwa walikuwa wanaonekana ni wazuri. Kwa hiyo ingawa ni Mtanzania, inawezekana asisumbuliwe na mazingira ya nje ya uwanja, lakini anaweza akawa pia na nyongeza ya vitu kutokea huko Tajikistan kwenye hizi klabu mbili ambazo alizozichezea. Hajaoana muda mrefu sana huko kwa sababu alianza kwenda Tajikistan kabla hajatambulika Tanzania. Yeah, alitokea klabu ya Nyangabo kama sikosei, I think itakuwa ni humo humo Tabora au ukanda wa magharibi mwa Tanzania, ndio kuna majina yanayosound namna hiyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alianza kwanza kutambulika nje ya Tanzania kabla ya Tanzania. Amekuja klabu ya Tabora United ambayo sasa hivi ni TRA United, na ameonyesha kwamba ana kitu ambacho anaweza kwenda kukiofa Kariakoo. Kusajiliwa na klabu kama Young Africans ambayo kuna Mamadou Doumbia nafasi anayocheza, kuna Prince Dube, kuna Max Nzengeli, kuna Andy Boyeli kwenye nafasi hiyo hiyo unayocheza, halafu unakuja kutafutwa kutokea TRA uende pale kuongeza kitu, bila shaka kuna kitu cha tofauti ambacho benchi la ufundi la Young Africans chini ya Gonsalves wamekiona, lakini brain ya Engineer Hersi imejiridhisha kwamba Emmanuel Samuel Mwanengo ni mchezaji ambaye kuna kitu ataenda kukiofa pale.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza nafasi mbili hasa uwanjani, namba 9, namba 10.
Yeah.
So kwa lugha nyepesi sana ni mshambuliaji pase. Ingawa anaweza akabadilika akacheza kama kiungo mshambuliaji, kwa sababu ukicheza namba 10 unaweza ukarotate kwenye eneo kubwa la uwanja kuliko kucheza namba 9, na amesha experience kuicheza hiyo nafasi. Kwa hiyo ile kasi yake alionayo, uwezo wake wa kupiga mashuti ni vitu ambavyo vinaweza vikaleta kitu cha tofauti kwenye klabu ya Young Africans. Sina uhakika sana kwenye consistency yake kufunga, kwa sababu kucheza michezo mitano ukafunga magoli mawili sio namba mbaya na wala sio namba ya kuridhisha sana ya kusema sasa hapa Yanga.
Mbona Dube anachezaga mechi mpaka 6 na afungi?
Umemzungumzia Dube na Dube amesha prove, yani katika washambuliaji ambao mimi sina shida nao, Prince Dube aisha prove ubora wake.
Ni Prince Dube. Ndio.
Kwa hiyo haya anayoyapitia sasa hivi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi Emmanuel Samuel Mwanengo ni mchezaji ambaye ni average player. Huwezi kumweka kwenye top strikers kwamba utamweka pale kwenye heights za kina Dube, Jonathan Sowah, Mzize.
Kwa nini? Kwa nini unamweka kama average player?
Bado ni mapema sana. Tukimweka kwa tutampa pressure.
Ni mchezaji ametokea TRA.
Lakini ukiangalia the way si tunasema ni mchezaji akitambulishwa, ukienda kusoma tu comment za Watanzania unajua kweli wamempokea. Ukiangalia kijana amepokelewa vizuri.
Sawa, ni lini mchezaji alitambulishwa Yanga akaonekana mbaya? Ni lini mchezaji alitambulishwa Simba akaonekana mbaya? Kwa sababu
Romain Folz katambulishwa lakini
wanaokuja pale kucomment kama ni watu 10 kwenye peji ya Yanga, nani watakuwa washabiki wa Yanga? Positives comments zitakuwa nyingi. Ikija kwenye peji ya Simba watakomenti 10, 8 wa Simba. Positive comments zitakuwa nyingi.
Okay, Lusama, tuendelee hapo. Anakwenda kuongeza nini katika kikosi cha Yanga? Tukiangalia Yanga wanashiriki mashindano mengi hasa CAF Champions League, Ligi Kuu na kombe la CRDB Cup. Anakwenda kuongeza nini kwenye nafasi ya ushambuliaji?
Cha kwanza ni wigo. Cha kwanza ni wigo wa mwalimu kupata wachezaji wengi wa kuchagua pale ambapo atakuwa anahitaji chaguzi tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini pili, kuna experience kucheza nje ya Tanzania. I think na Alphonse Mabula anacheza Tajikistan kama sikosei.
Nasikia na yeye anahusishwa na Yanga.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, na ukizingatia Engineer Hersi yupo huko huko, kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana, na nikisema huko huko na maanisha Morocco. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana, wala haiwezi kuwa stori kubwa sana kusajili kuhusishwa na Yanga. Stori kubwa itakuwa ni kusajiliwa, kwa sababu kipindi hiki cha usajili stories za kuhusisha wachezaji hapa na pale zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo kama atajaliwa kwenda Young Africans Mabula, jambo zuri. Kwa hiyo huyu Emmanuel Samuel Mwanengo na ambaye anatokea Tajikistan anakuja Tanzania anachezea Tabora United au TRA.
Ndio. Tabora United. Ndio.
Ni shida sana kuzoea TRA.
Ni kweli.
Watuvumilie tu, tutazoea. Ni kama ilivyokuwa kwa Singida, tulizoea Singida United, Singida United, sasa hivi Singida Black Stars imeshakaa.
Singida Black Stars.
Kwa hiyo na TRA watuvumilie, tutakuwa tunawataja hivyo Tabora United, lakini Watanzania watatuelewa.
Watuvumilie.
Kwa hiyo kitendo cha kutokea Tajikistan kujiunga na TRA United, then unacheza kwa muda mfupi, Young Africans wanakuona wanakusajili, maana yake kuna kitu unacho. Haiwezi kuwa kwa kila mtu. Kucheza Simba, kucheza Yanga sio kwa kila mtu. Ingawa kuna wakati viongozi wanafanya sajili mbovu, inafikia hatua mashabiki na wadau wanasema hivi, huyo mchezaji ana hadhi kweli ya kuchezea Simba? Huyo mchezaji ana hadhi ya kuchezea Yanga? Huwa hizo kauli zinatoka, lakini huwa ni mara chache sana. Kwa hiyo kitendo cha Emmanuel Samuel Mwanengo kusajiliwa kutokea TRA kwenda Young Africans, kuna vitu ambavyo watu wamejiridhisha.
Manengo. Naam.
Ataenda kuongeza exposure, ataenda kuongeza wigo kwa mwalimu kwamba anakuwa na machaguzi mengi kuchagua pale kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu baada ya Mzize kuumia walibakia washambuliaji pase wawili, Andy Boyeli na Prince Dube, ambapo kama binadamu ikatokea incident yoyote ile, mmoja mwingine tena akiumia anabaki mmoja, kwa hiyo unabaki na doubt what if na huyu akiumia tunaenda na nani? Hapo ndo unaweza kujikuta Dickson Job anakuja kucheza namba 9. Kwa hiyo kitendo cha kumuongeza Mwanengo maana yake ni kwamba umeenda kutanua wigo wa kupata wachezaji, tena si tu wachezaji, mchezaji ambaye ana exposure, ana experience. Anaweza sio na experience kubwa ya ligi ya Tanzania, lakini kwa sababu ameshacheza mpira nje ya Tanzania, anaweza kucopy na kupaste baadhi ya vitu ambavyo vitaleta manufaa ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kitendo cha Gonçalves kuridhia Mwanengo asajiliwe, ina maana kuna kitu positive anaenda kukiongeza kwenye kikosi cha Young Africans.
Kwenye kikosi cha Young Africans. Mtazamaji, unaweza ukachangia mjadala kwa sababu huyu mchezaji alikuwa anacheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Naamini uliona michezo ya TRA United wakicheza na timu tofauti tofauti za ligi kuu. Unaweza ukachangia hapo kwa kuweka komenti yako, unamuona huyu ni mchezaji wa aina gani. Hii ni Golden Boot, bado tunaendelea. Ni dirisha dogo la usajili. Ally Kamwe alisema kwamba wachezaji wote ambao wataongezwa katika dirisha dogo ni wachezaji ambao wanakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans.
Cha Young Africans.
Ukiangalia sasa usajili wa kwanza kabisa wa mshambuliaji huyu kutoka TRA United, anakwenda kuongeza, anakwenda ni usajili ule wa dirisha dogo moja kwa moja, ambaye kwa namna jinsi alivyokuwa anazungumza, au unaona kabisa kwamba Emmanuel Mwanengo alikuwa hatoshi kwenda kuingia Young Africans moja kwa moja
Angekuwa hatoshi asingesajiliwa. Maana yake anatosha kuingia ndani ya kikosi cha Young Africans.
kwa dirisha dogo yani.
Huyu binadamu ni nahodha kwanza, ukumbuke hicho kitu.
Yes.
Anaenda kuongeza Zile character za uongozi kwenye kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Unapata mchezaji ambaye ana exposure, ameshatoka nje ya Tanzania, anakuja kuongeza kitu kingine. Jamani, Tajikistan mazingira ya mpira wao ni haya, ni haya, ni haya, ubora wao ni huu, udhaifu wao ni huu. Kwa kile kilicho bora kinaongezeka ndani ya kikosi cha Young Africans. Sawa? Hatuwezi kuwa tunafanana sisi na Tajikistan, haiwezekani. Kwa kuna kitu kitaongezeka kwa kikosi cha Young Africans in terms of exposure na vitu vingine kama hivyo, na hata the way ambavyo anaweza akabehave mchezaji mwenyewe. Hawezi kubehave kama mchezaji ambaye hajawahi kutoka nje ya Tanzania. Unajua wachezaji ambao 100% ni local, kwamba hajawahi kutoka nje ya Tanzania, akiingiwa na kiburi cha ustaa unakuwa ustaa wa kijinga. Lakini mchezaji ambaye ametoka nje ya Tanzania akiingiwa na kiburi cha ustaa unakuwa ni ustaa wa uweledi, kwa sababu ameshaona ni namna gani superstars wengine wanavyoishi nje ya Tanzania. Superstar ni professionalism, lakini masuperstar wengi wa Tanzania wanaishi usuperstar wa kijinga. Yani there is no way kwamba anaweza akawatumia jina lake, akatumia muonekano wake, akatumia uwepo wake kama sehemu ya kujiingizia kipato, ila anatumia ule ustaa wake, ukubwa wake kujiharibu yeye mwenyewe. Most of the time anatumia club, analewa, anakula vibaya, ha maintain ile karakta yake.
Sawa, sawa. Moja kwa moja anakwenda kuingia kwenye kikosi au atasubiri kwanza wale waliopo waingie afu then yeye afuatie?
Anaweza akastruggle mwanzoni, lakini mwalimu akimwamini anaweza akaingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu mchezaji yeyote yule mpya anapokuwa amekuja huwa ana shida ya kuadapt kwanza mazingira kwenye klabu aliyoikuta. Kuna familiarization ya yeye na wachezaji wenzake. Wakishakuwa wanaelewana, anakuwa sasa ashafahamu madhaifu ya mwenzake, yeye anaona aboreshe wapi. Kwa taratibu akiaminiwa, taratibu anaweza akaingia kwenye kikosi cha Young Africans na akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao watapata nafasi endapo tu atakuwa na ile exposure aliyoipata huko itakuwa imemjenga.
Nasema zile pattern za kiuchezaji.
Sababu inawezekana ametoka Tajikistan na akaja, mimi nimecheza nje ya Tanzania, itakuwa Tanzania bana, akavimba, akawa na majipu akavimba, kitu ambacho kinaweza kikafanya yeye mwenyewe akafeli.
Hebu tusaidie kumrate mchezaji kati ya 1 hadi 10. Unamrate ni mchezaji wa kiwango gani ukiachilia mbali ni Mtanzania?
Ukimrate kwenye level ya TRA United unaweza kumpa 8 kwa 10.
Level ya Yanga?
Ukimrate kwenye level ya Yanga unampa 5 kwa 10.
Huyu ana utani huyu. Mtazamaji wa Anwaary TV, huyo ndo mchezaji mpya wa Young Africans, Emmanuel Mwanengo. Amesajiliwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kuelekea mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani. Hii ni The Golden Boot, nilikuwa na Lusamwa na mimi ni Yusufu Mpuma. Endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyokujia hapa Anwaary TV.